Kwanza ni furahi, lakini sio mimi tu, kila mwana Simba sasa hivi amefurahi. Amefurahi kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu gani? Ukiangalia Simba alikuwa muda mwingi anataka sasa kurudi pale kileleni, ambayo siku nyingi nakwambiaga mlungu chibidu wa kunaika uye pasi wa pasi aende kunai. Yaani Mungu anageuka, wa juu sasa ashuke chini, wa chini aende juu. Sie sasa hivi ndio nakwambia, yani wa juu sasa anashuka chini, wa chini anaenda juu.
Hii ina maana gani hiyo?
Kwa hiyo ina maana Simba sasa wanatuheshimisha, tumekwenda kuongoza ligi. Kwa hiyo ina maana wale waliokuwa wanasema bado tano ngapi ngapi, ndugu yangu Injinia Mela pale Arusha aliniambia Mzaramo, sasa hapa ubingwa tutachukua kweli? Nikamuuliza kwani sasa hivi msimamo unasemaje? Ah, si wanatuzidi pointi 5. Nikamwambia we injinia, wewe mpira unaufuatilia kweli? Anafuatilia. Nikaambia hamna, Simba anaongoza ligi. Kasema haiwezekani bwana. Nikamwambia anaongoza ligi, kaniambia nakutumia 20,000 kula kuku. Nakula kuku.
Leo umemsomea msimamo.
Nikamwambia anaongeza yeye nikamwambia angalia msimamo, kaangalia mwenyewe, kaangalia hiyo. Basi kwa hiyo ina maana watu wote sasa hivi sasa unavyoona kwa uchezaji wa klabu yetu, wachezaji mmoja mmoja, kila mchezaji yuko moto. Leo nimemuona ameingia Luemba, leo alikuwa anafanya vitu vya kikubwa tu. Lakini unamuona Libasse anarudi tena kwenye, unajua hapa katikati kama alistaki ile kufunga magoli ya pembeni kutani, alafu unaweka kwenye kamba. Leo karudi tena ile kukevu yale.
Kukevu yale. Na usimsahau yule mtoto wako Duchu, ulimuita ukamwambia usimsahau yule mtoto.
Alinaniu. Duchu kafanya makubwa. Umesikia? Yule Duchu alikuwa kwa Kapombe walikuwa waendani kidogo. Yaani unaona kama Kapombe akiwa, yani alikuwa Kapombe kama kaumia, watu tunashikilia kichwa.
Hafiki kwenye kiwango kile.
Siku moja Mau Kigamboni, huyu mzee wa bandari akaniambia yule mtoto anajua mpira, ila sijui anazongwa na nini, hebu mpeni hamasa kwanza.
Ndio. Ila ni mpeni anajua.
Nikamwambia Duchu, unakwama wapi? Mali mguuni ipo, una kila kitu. Duchu yule ukimuona akichukua mfano namba 8 au namba 0, kwanza anapenda kuchezea mpira. Yaani ile katoka shimo hili kachukua kaachia pale, kaenda pale kaiomba kaachia kule kule. Vile ndio vitu anavyo.
Na mwili upo.
Na siku moja Steve Barker akamwambia Duchu leo cheza namba 8. Simba kashinda 3. Wana Simba wanaweza kusema yule pale katikati kuna mechi moja ilikuwa Simba Day sijui nini, alipangwa namba 8. Watu walikuwa wanaulizana yule katikati pale anayopiga pasi nani? Yeye, lakini alikuwa kwenye kuzuia, akija anajisahau, mipira ya kwenda mbele anarudisha nyuma, lakini kuanzia mechi ile aliyopangwa akaibuka man of the match. Na hii hapa Duchu kapambana. Nimpe hongera sana, kafanya makubwa. Unamuona kabisa anampita Libasse anaenda kupiga ndizi. Yaani ananikumbusha kama Nasolo Cholo au Dani Alves. Hey!
Ndio.
Si tulikuwa tunamuita cross ndizi. Akipiga pale anakwambia weka kule. Ukimwekea kule kaipiga ndizi. Sio mchezo.
Hujamzungumzia Chama kaka.
Chama atazungumzaje? Na Chama mimi nilishakwambieni mkimzungumzia muwe mnapiga saluti. Chama utakiwi leo ndo kapiga assist zote mbili Chama.
Kabla hujataja jina saluti kwanza. Sahau masikio director.
Yani ukipiga unapiga saluti au unashika masikio hivi alafu ndo unamsema Clatous Chama, kwa sababu haramu kumsema bila kufanya hivyo. Anafanya makubwa kwenye leo Chama hii anaitingisha dunia. Sio Tanzania peke yake, anatingisha dunia. Baadhi ya watu sasa baada alivyotajwa kule kwenye interview sehemu wanakwenda mpaka kuharibu taswira ya mpira, wanaleta siasa umo umo, wanavuruga maneno, wakati kaja mtu maarufu kututembelea, mtu wa soka Paulo Christian Makonda anafanya jambo zuri, anatupeleka kwenye mpira. Sasa unawaona watu wanamharibia kile anachofanya. Kwa hiyo unashangaa hawa ni vipi? Kisa Clatous Chota Chama kahojiwa na mwandishi. Usifanye masiala Simba hii kujisemea mkulia enka ya he kobara anamena. Simba huyu watalangile ni mbaya, anauma.
Pengine MVP watu hawaumizi kichwa sasa hivi kumtafuta.
Sasa utasema nani? Utampa yule nyanya nyongeza Okelo?
Okay.
Wewe nini? Watalalamika nchi nzima hadi huko kote. Utampa yule? Unampa nani sasa? Yule unaweza kumfananisha yule Okelo na Morris Abraham kama anapata mechi 6.
Ndio.
Morris Abraham. Morris Abraham binadamu
Bora kuliko Okelo.
sana sana. Okelo sasa hivi hata goli likiwa offside anaachiwa ili mradi aonekane engineer kasajili vizuri. Kwani wewe hujaona au wewe kipofu? Yaani ili mradi tu ionekane bwana kafanya hichi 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 hichi.
Hiyo imetokea kwenye mechi gani bwana?
Hujaona mechi na Dodoma Jiji kakaa mbele kama imamu anaswalisha. Kaenda kule ana nani. Kwa hiyo ina maana
Sio kwamba kafanya mikimbio kutoka nyuma.
Mikimbio tunamuona mtu anaachia bolu yule yule kule yule yuko mbele kama imamu anaswalishwa. Kama msafara unavyopita yule mwenye pikipiki mbele utasema hajazidi. Si yuko mbele kabisa. Kwa hiyo ina maana wanamtafutia jambo. Kwa hiyo sie tunashukuru tumeanza safari, Mungu amejalia, tumeanza jana na ndugu yangu kakangu Mau mzee wa bandari na ndege ya chini. Maana tumekuja na ndege ya chini. Tukafika hapa milango ya saa sita sita. Tulivyofika bwana asubuhi, huyu alikuwa anatafuta akale nazi. Bwana huwezi amini wale kosti washirikina kweli, nazi zote wamemaliza Mkwakwani huko kote.